Wanaume hutarajia wanawake wafahamu kila kitu wakati wa tendo la ndoa. Wanawake nao huwategea wanaume kwa kila kitu wakati wa tendo la ndoa. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, karibu sana, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika channel yako pendwa. Karibu sana katika channel ya Kuboja Joseph. Hii ni channel ambayo inakufundisha masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya mahusiano ya kimapenzi, hasa hasa upande wa tendo la ndoa. Na unayemtazama mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Karibu sana. Mchana huu wa leo nataka niweze kukiongelea hichi kitu kwa mapana kidogo. Ni moja ya changamoto ambayo inasumbua ndoa nyingi leo. Tuko katika ulimwengu ambao kila mtu aliwahi kuwa na mpenzi huko nyuma. Hivyo basi, wanawake wengi wameumbiwa na aibu. Wanawake wengi hawajui vitu gani ambavyo anatakiwa amfanyie mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Lakini kisaikolojia, wanaume wengi hutarajia wanawake wafahamu kila kitu. Endapo anapoona mwanamke hajatoa ushirikiano wowote wakati wa tendo la ndoa, basi mwisho wa siku huona kama vile hajatendewa haki, ama huyu mwanamke anafanya makusudi, kitu ambacho sio kweli, mtazamaji ambaye unatazama channel hii sasa hivi hapa. Hivyo basi, tuna jukumu kubwa sana la kuweza kutengeneza muunganiko wa kihisia baina ya mume na mke. Muwe na tabia ya kuweza kuongelea kuhusu tendo la ndoa. Muwe na tabia ya kuweza kufundishana mambo mbalimbali wakati wa tendo la ndoa. Moja ya vitu ambavyo wanapenda kuvitolea ushuhuda ni mimi mwenyewe binafsi, Dr. J. Mimi wakati naingia kwenye ndoa na mke wangu, nimeingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye uelewa wake katika upande wa tendo la ndoa naweza nikamweka level ya darasa la 7 au darasa la 5. Kwa hiyo baadaye nikaanza kumfundisha polepole, nikaanza kumwelekeza polepole. Kuna vitu vingi sana ambavyo mke wangu alikuwa havifahamu wakati wa tendo la ndoa. Sasa wanaume wengi imekuwa ikiwawia vigumu sana, lakini moja ya kitu ambacho nataka nikufundishe ambacho kinaweza kaleta utofauti katika mahusiano yako ya kimapenzi, katika ndoa yako, katika mahusiano yako, mwanamke au mwanaume ambaye unanitazama hapa, ni kuwa wa tofauti na kuwa wa kipekee. Samahani kidogo, nipo karibu na barabara, kuna sauti ya pikipiki inapita kidogo, naomba tuweze kuendelea. Mwanamke ambaye uko kwenye ndoa lazima uonyeshe utofauti kwa mume wako. Kama kuna vitu ambavyo unatamani mume wako akufanyie, kuwa mwazi, ongea naye. Mwanaume ambaye pia uko kwenye ndoa, kama kuna vitu ambavyo unavihitaji mke wako akufanyie, weka utaratibu wa kuweza kuongea naye, muelekeze katika hali ya upole na utaratibu. Huyu sio malaika ambaye unaweza ukatarajia kwamba hafahamu kila kitu. Lakini changamoto nyingine ambayo huwa inatokea pia, mwanaume akikutana na mwanamke ambaye anafahamu kila kitu, anasema kwamba huyu mwanamke inawezekana hanifai, ama huyu mwanamke ni malaya. Kwa hiyo we live in a world that is too complicated. Tuko katika dunia ambayo inavurugika na vitu vingi na watu wamevurugwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo usitarajie mke wako akafahamu kila kitu katika tendo la ndoa. Usitarajie mme wako akafahamu kila kitu katika upande wa tendo la ndoa. Mme na mke, wekeni utaratibu wa kuweza kuyaongelea haya. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel hii, usisahau kusubscribe. Kuna button ya subscribe hapo chini. Mara baada ya kuwa umetazama video hii, hakikisha umesubscribe button ya chini hapo. Lakini pia usisahau kuweza kushare link hii kwa marafiki zako wa karibu na kuweza kuwafundisha, kuwapatia ujumbe ama kuwaelekeza mafundisho mbalimbali ambayo umeyapata kupitia channel hii.
Share link hii, nenda moja kwa moja sehemu iliyoandikwa share, share moja kwa moja katika ukurasa wako wa WhatsApp ili uweze kwenda kwa rafiki yako mwingine. Baada ya kuwa umeshare, kama utahitaji mawasiliano ya kuweza kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Kama utahitaji ushauri nasaha kwa kirefu zaidi, kama uko mkoani unaweza ukanipigia tukaongea kwa njia ya simu, lakini kama uko hapa hapa Mbeya, kwa bahati nzuri tunawasiliana au unanitazama ukiwa hapa Mbeya, karibu, ofisi yangu iko hapa Mbeya, maeneo ya Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongo. Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi, lakini kama uko mkoani unaweza ukanipigia simu kupitia namba yangu ya simu ifuatayo 0765 493 645, 0765 493 645. Hii ni namba pia ambayo iko WhatsApp, unaweza ukanitafuta WhatsApp, ukanipigia hata kwa WhatsApp, ukanitumia ujumbe WhatsApp na tukaongea au tukachat kwa kirefu zaidi. Lakini kama unahitaji maelezo kwa kina zaidi, gharama ya ushauri nasaha unalipia shilingi 5,000. Nikutakie mchana ulio mwema na Mungu akubariki sana.